We Kibe mtoto mdogo.
Mwacheni Kibe afanye jambo hapa. Umeuona uzi wa Kibe lakini?
Uzi huu. Alafu kwa nini wewe Kibe?
EFL.
Yeah.
Kwa nini mlitufanya hivi ndugu yangu?
Sisi mdogo mdogo kila mtu atafikiwa. Yaani hiyo ndo ahadi. Tutoe ahadi tu kwamba kila mtu atafikiwa.
Ya Venus bwana.
Tunajuana.
Unajua uzi kuna namna.
Kuna namna fulani hivi.
Kila mtu atafikiwa.
Hadi samaji na yeye ametengwa.
Hamna, semaji sawa amepiga vitu fulani hivi. Leo ni Ijumaa. Leo ni Ijumaa.
Anatafuta kwa kwenda kula biriani.
Kama imamu wa basi hivi.
Ijumaa fulani hivi. Ijumaa fulani imejaa sana. Sema ameniwahi tu kwenye kodi.
Ndio.
Yani mimi mwenyewe nilikuwa natembea kwenye idea hiyo hiyo, sema nilikuwa kwa nimepigia simu.
Oh.
Ndio.
Wakaambia mzigo bwana hujafuliwa.
Hujafuliwa.
Kuna azima kumbe.
Muhimu. Sawa,
Ndio.
kama ambavyo tulikuwa tukizungumza kuhusiana na El Olama Football League, na tunaelekea kwenye hatua nambari 3 ambayo inaanza siku ya leo, na leo hii ni mwendo wa 5-5.
Yes.
Yani kuanzia muda huu kwenye Vitamin asubuhi timu 5, pale kwenye chimbo la michezo timu 5, kwenye mambo jambo timu 5, The Big Cabin timu 5, kwenye hesabu za kutwa timu 5, afu pale kwenye Sport Zone itakuwa timu 7.
Okay.
Ili kukamilisha idadi ya timu 32 ambazo zitaenda kushiriki El Olama Football League katika mwaka huu 2024, ambayo inaenda na kauli mbiu ya kwamba hii
Ni kubwa.
Sana.
kwa hiyo sasa mchakato unaweza kusema kwamba kwenye zile timu umeshakamilika kwa ajili ya kuzipata timu ambazo zitashiriki El Olama Football League, na asubuhi kwenye Vitamin asubuhi tutakupatia timu 5.
Yes. Ndio. Timu tano hizo.
Sasa unajua maombi yalikuwa mengi sana. Umetumika ustadi wa hali ya juu kwenye swala zima la kuchuja kiasi kwamba hata mimi mwenyewe pia kuna time naogopa.
Mpaka unaogopa.
Mpaka naogopa. Yani kuna time unajua idadi ya watu ambao walikuwa wametuma maombi yao, lakini pia idadi ya timu ambazo zilikuwa zinahitajika, unahisi kwamba kuna time huko mbele mbele huko shangaa timu zote zikawa zinacheza.
Uoga umekujaa.
Unajua kwa mara ya kwanza kwa mwitikio ambao umetokea, mwitikio mkubwa sana. Yani zaidi ya ile idadi ya timu ambazo zilikuwa zinahitajika. Kwa hiyo unaona kabisa walienda karibia mara 3 sijui mara 4 huko. Kwa hiyo the love is real. Yani wanetu kwenye hili tuna deni sisi sasa. Itoshe tu kusema hivyo.
Natambua kila mchango wa yeyote ambaye alileta jina lake hapa kwa maana ya kuwasilisha timu yake hapa. Natambua sana mchango wake, yeye ni mkubwa, na timu hiyo ambayo alikuja kuiandikisha hapa, haijalishi kwamba itakuwa ni moja kati ya zile zitakazotajwa hapa, sisi tunaitambua kama ni kubwa kubwa sana, na tumehifadhi hilo jina kwa matumizi yetu.
Ya baadaye.
Hatari.
Sasa simu zote huwa zinarekodiwa.
Yes.
Wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji,
Apone.
mgeni njoo mwenyeji apone.
Ndio.
Mabibi na mabwana, tukikwambia mgeni njoo mwenyeji apone, yawezekana
Naam.
Yeah.
kwamba huwa unaisikiliza El Olama popote pale ulipo.
Yes.
Kwa nini nasema wanetu ni wageni?
Ndio.
Kwa sababu wapo wanasomeka mkoa wa Iringa.
Mdogo mdogo ndo zinaanza kutajwa hivi.
Mdogo mdogo, yani kama unapiga samaki hadi mfupa. Moja moja sasa kuna jamaa hawajui kula samaki. Mdogo mdogo, mgeni njoo
Mwenyeji apone.
kutoka Iringa.
Iringa hapo.
Iringa hapo majirani zetu kabisa, Mafinga Mafinga, wakawa wanasomeka pale Mufindi, wenyewe wakasema wao ni kina nani, wakaenda kwenye kituo cha Igore kwenda kujiandikisha.
Majirani zetu. Ndio. Ndio. Ndio.
Mabibi na mabwana, kwa mara ya kwanza kwenye El Olama Football League tunawasogeza wanenu kabisa kutoka Nzivi.
Ndio. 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 Ebani. Nani hao?
Wanaitwa Nzivi, kutoka Nzivi kule.
Nzivi.
Nzivi hapo hapo Nzivi.
Wanaitwa Don Bosco FC.
Don Bosco FC.
Bra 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 bra.
Oh, wajukuu wa Mkwawa.
Semaji linanatana biti. Wajukuu wa Mkwawa wapo ndani.
Hatari. Naam.
Kwa sababu kila sehemu kuna wenyewe.
Ndio.
Hii kodi inasikika mpaka Njombe mjini
Ndio.
Njombe mjini pale kabisa.
pale, yani Njombe mjini pale. Yani sisi tumetoka Iringa tunaenda Njombe mjini.
Sasa unapoenda Njombe mjini, hii ni nafasi ya Binas kututajia maeneo ya Njombe mjini. Namna anavyotaja Binasi, kuna namna fulani hivi unapata kitu.
Unapata muke muke.
Tunaanzia kule Nzengere, twende Binasi.
Ile inaitwa Nzengele Ndete.
Unaona mambo hayo wewe?
Kimepigwa kwa mfano kuna kile kinga kinga.
Unasogea kidogo pale, unasogea Chauba Night.
Chauba Night.
Hiyo ni
Chaugi.
Wewe, huko kote tunamwagika. Sikwambie mtu.
Niendelee.
Angalau hata nne tu. Mimi napenda sana namna vile.
Mbili. Haya, twende ya tatu.
Ndio.
Bana, basi tusogee kidogo pale Melinze.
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 Asikwambie mtu Melinze tunamwagika pale.
Huko ndo ugali sana usiku wa moto.
Piga ya mwisho hiyo binafsi.
Mwisho.
Yeah.
Basi tusogee pale Block X.
Block X.
Hawa wanetu ni mabingwa wa ligi ya mkoa kwenye msimu mmoja kama miwili iliyopita.
Yes.
Nao pia wanakuwa ni sehemu ya watu ambao watashiriki El Olama Football League kutokea pale Njombe.
Ndio.
Wanaitwa Njombe Sports Academy.
Njombe Sports Academy wewe.
Yeah.
Mabingwa wa ligi ya mkoa. Washachukua ubingwa, wasema hawakwenda tu kanda, wapo ndani.
Ndio. Ibane.
Hiyo basi ni balaa.
Hii kubwa kubwa sana.
Yeah.
Hiyo kutoka Njombe.
Nimeelewa.
Kutoka Njombe pale. Naam.
Kwa nini ni kubwa sana?
Tunavyo announce mchakato, tulikuwa pale Ilembula,
Nimeelewa.
Naam.
wilaya ya Wanging'ombe. Kwa mara ya kwanza tunalisogeza chama ambalo pia litakuwa linawakilisha Ilembula, litakuwepo kwenye El Olama Football League.
Ndio.
Wanetu kabisa. Wanafahamu ile gari moja imeandikwa Lunya nini sijui.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa ile unajua watu zile ambavyo wanasoma tofauti na ilivyoandikwa sasa. Sasa jamaa nao pia ukipewa jinsi ambavyo inaandikwa na usomaji tofauti. Sasa mimi yani
Tunakusomea usijali.
Sisi tutakusomea.
Tunaye mtaalamu, tunaye mtaalamu.
wewe hapo unasomaje?
Tuko vizuri.
Wewe unaisomaje?
Sasa hii mimi navyoisoma sasa.
Hiyo namba 4.
Hii isome hivi. Yaani unavyoisoma unaiweka vizuri kanzu.
Lakini sio Brown.
Mabarakasia kama Imamu Abbas namna hii.
Ndugu
Inaitwa Igereza. Igereza hiyo baba wewe.
Ndio inasomeka hivyo.
Hilo mimi mpaka nikusaidie.
Inasomeka?
Igereza.
Hiyo hiyo. Ni hivyo.
Unaweza ukaita Igereheja pia au mimi ndo sielewi.
Wewe unaweka cha wapi bwana?
Kiswahili. Hiyo kutoka Ilembula sasa.
Ehe.
Hiyo Ilembula sasa wilaya ya Wanging'ombe.
Yep. Ndio.
Ndio.
Saba maana baki moja. Moja kutoka mjini Makambako.
Hapana, zimebaki mbili wewe.
Zimebaki mbili? Moja, mbili.
Wewe. Au niingie kazini mwenyewe, utaniuzi.
Sawa. Wanetu wengine ni kutokea ukanda wa Ubaruku Mbarali huko.
Joto kama lote.
Yani kote, yani tunapiga kwa zone.
Ndio.
Napigwa kwa zone afu na hii ni kubwa sana.
Hii ni kubwa kubwa sana.
Hatari.
Wewe.
Asubuhi shapiga piga chai mapema sana.
Ndio. Ndio.
Wanetu kutoka Mbarali pale.
Ndio.
Wakiwa wanawakilisha ule ukanda, mabibi na mabwana tunawasogeza kwenu wanetu kabisa, wana kama wana. Wanaitwa kina nani?
Hawa si wengine ni Itamba FC kutoka Mbarali.
Kutoka Mbarali hao.
Itamba FC. Wabaya hawa. Wabaya hawa. Wabaya hawa.
Kuna jamaa mmoja akasema kwamba El Olama Football League itaeleweka bila kuwepo na washikaji kutoka mjini Makambako.
Ningeshangaa. Ningeshangaa.
Wanetu ambao hawa ni heavyweight.
Ningeshangaa.
Yani nyota zinaruhusu.
Ndio.
Yani kwa mfano kama jezi ingekuwa na nyota basi hawa washikaji, yani wao kuleta vyuma vya ligi kuu si shida zao.
Ndio.
Yani no, hakuna mtu ambaye hajui kuhusu balala hii timu.
Naam.
Taka ndane ndane, kuna wale jamaa ambao wanaongoza ligi ya soka Tanzania bara kule mwanzoni, jina lao linataka lindane na wao jamaa. Kutokea mitaa ya wapi ile?
Kutokea mitaa ya Uhuru Uhuru huko.
Kata gani ile?
Ile ni kata ya Maguvani huko.
Kata ya Maguvani imefikiwa. Asubuhi ya leo tumeanza na kata ya Maguvani.
Ndio. Hatari.
Paza wa paza.
Balaa.
Ameamka.
Balaa.
Afu ule si ndo mtaa wako?
Ndio. Mzawa kabisa mimi kule.
Tuwataje hawa wanetu ambao wanatukamilishia idadi ya watu watano wa asubuhi
Na hawa si wengine. African Kids.
kutoka Makambako.
Hao ndo kutoka hapa Makambako.
African Kids FC.
Au kutoka Makambako.
Sema Brown leo alivyovaa hiyo kodi yake hiyo inanipa limit, mimi nitaka niweke goma moja hivi la kucelebrate alafu
Ndio. Piga wewe, piga tu
Bwana, piga tu.
hii ni temporary jamani, temporary, baadaye zinaendelea hivyo,
wewe. Piga tu wewe.